Wakandarasi wanaotekeleza ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika hifadhi zinazonufaika na mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania REGROW chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutumia fedha za mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia wameahidi kuzingatia ubora unaohitajika pamoja na thamani ya fedha iliyowekezwa katika miradi hiyo. Wakandarasi hao wamebainisha hayo mkoani Iringa katika eneo la Kihesa Kilolo linalojengwa kituo cha kutangaza utalii ukanda wa kusini TTB pamoja na kituo cha utafiti wa wanyamapori TAWIRI kwa madhumuni ya kuendeleza shughuli za utalii.
Jukumu letu kubwa kama ulivyoainisha ni kuhakikisha kwamba mradi huu unajengwa kwa specifications zile ambazo zimeandikwa kwenye document. Kwa hiyo tunasimamia quality, tunasimamia workmanship na tunasimamia pia muda. Vyote hivyo ni kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na value for money, yani unakuwa unaakisi gharama ya ule mradi inakuwa ni uhalisia wa mradi wenyewe.
Mradi huu kwa kifupi ulianza tarehe 26, 27 mwezi wa kwanza 2024 na ni matarajio yetu kumaliza Januari 25, 2025. Ni mradi wa miezi 12.
Kwa upande wake, msemaji wa Wizara ya Maliasili na Utalii John Mapepele amebainisha kuwa ujenzi wa vituo hivyo kupitia REGROW utasaidia kuchochea zaidi utalii, ukilinganisha kuwa Tanzania imebarikiwa kuwa na vivutio mbalimbali vya utalii.
Tuna miradi mingi ambayo ipo katika wizara yetu. Moja ya mradi ni REGROW ambao sasa tunachofanya uendelezaji wa huku kama ambavyo tumesema mara ya kwanza ni kujaribu tu kulink utalii huu sasa wa kutoka kwa mfano kutoka Mafia kuja Kilwa kuja Mwalimu Nyerere. Ndio maana tunasema kwa mfano miundombinu ambayo imeimarika, kwa mfano viwanja vya ndege vinasaidia sasa kustimulate kwa jaza watu waje kuja kutembelea katika haya maeneo yetu na kuona vivutio mbalimbali ambavyo havipatikani kwa kweli sehemu nyingi duniani.
Tunaona jinsi ambavyo serikali yetu imeweka juhudi kubwa katika kuhakikisha inaifungua Tanzania kimataifa kama nilivyoeleza awali kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Dokta ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu. Kwa juhudi zake za kutangaza utalii, tunaona idadi ya watalii wameongezeka tukilinganisha kwa takwimu za mwaka jana mwaka 2023 na 2022 tunaona tuna ongezeko la asilimia 24.3.
Bodi ya Utalii Tanzania kupitia mradi wa REGROW tumekuwa tukifanya jitihada kubwa katika kutangaza vivutio vya utalii hasa tunapotumia majukwaa mbalimbali. Jukwaa moja ni kuwaleta watu wenye ushawishi mkubwa na katika jamii, kuwaleta kwa kufanya ziara za mafunzo naita farm trip, kutembelea vivutio vyetu vilivyoko ukanda wa kusini. Tuna maeneo mengi yaliyohifadhiwa yenye vivutio vizuri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.